Jo Migori untie, Jo Migori untie. Asanteni sana. An wuod Wamalwa, an wuod Karachuonyo, an wuod Agoglo. Mimi nimesomea hapa Karachuonyo, Gendia High School. Kwa hivyo nikija Nyanza nimekuja nyumbani, na leo nimekuja nyumbani na baba, na tumekuja na wenzangu hawa, na vile baba amesema kuna principals wengine hawakuweza kuja siku ya leo, akiwemo Mama Martha Karua ametuma salamu, mmepokea? Akiwemo ndugu yetu Peter Munya wa PNU ametuma salamu, mmepokea? Akiwemo ndugu wetu Jeremiah Kioni wa Jubilee ametuma salamu, mmepokea? Akiwemo ndugu yangu Oparanya kutoka Western, mmepokea? Akiwemo Wajackoyah yeye leo ako kule Amerika, alikuwa ameenda kusalimia Obama, na akiwa huko na Obama akasema nilete salamu zake, mmepokea? Kwanza tuko hapa kusema oh yes, eh. Na pia kule London rafiki wa baba Uhuru Muigai Kenyatta. Na ujue Uhuru amesema yeye na baba hadi mwisho, sawa sawa. So watu wa Migori, tuko hapa kwanza kusema asante kwenu, sababu tulikuja hapa wakati tunaanza maandamano. Ngoma ya maandamano ilianzia hapa Migori, na vile baba amesema hapa Migori, ukiangalia zile waya za stima, kuna ile low voltage na kuna ile high voltage. Haki ya Mungu, Migori nyinyi ni high voltage bana. Ninyi ndio mmefanya watu wa Migori, vile maandamano ilianza hapa ikashika Kenya yote. Wanasema anayekudharau siku moja atakusalimia kwa heshima. Yule bwana Gachietha si anadharau baba? Alikuwa anasema eti yeye anaogopa baba sana, ati sababu ati baba akikusalimia kichwa yako haki ya Mungu inaruka. Sasa juzi tukiwa katika KICC, yule anayedharau baba anasema huyo mzee wa vitendawili, anasema huyo mganga, yeye ndio alikuwa amesimama hapo kukaribisha baba, akasema karibu Your Excellency sir. Sasa leo tumerudi Migori tukisema pole kwenu, sababu kuna vijana wetu waliumizwa hapa. Tunasema pia hongera kwenu wana Migori, sababu yenu tuko mezani Bomas, sasa tunaongea. Leo tumesema wiki hii imekuwa wiki ya mazungumzo. Tumekuwa na international dialogue about climate change in the Republic of Kenya and in the entire world. Na ile support tumepeana for the international dialogue represented by Baba akiwa huko na marais wenzake. Sisi tunataka next week after international dialogue we want to go back to our national dialogue. Twajua ya kwamba mabadiliko ya anga ni muhimu, sio tu kwa Kenya, kwa dunia nzima. Lakini vile vile the national dialogue that we are having is as important as the dialogue on climate change. Mambo ya gharama ya maisha inaguza kila Mkenya hapa.
Sisi tumesikia Bwana Ruto akisema eti ikifika mwezi wa Septemba wana bodaboda hamutaumia na mafuta tena, atawaletea pikipiki za stima. Leo nikiwa Migori, Migori muko na bodaboda? Bodaboda muko? Mumepata pikipiki ya stima hapa Migori? Nimeona eti wamefungua kampuni ati watatengeneza 10,000. Kenya iko na wana bodaboda karibu milioni 3. Sasa wewe ukianza kuleta pikipiki 10,000 itakuchukua miaka kadhaa ndio uweze kuleta pikipiki milioni 3. Lakini sisi tumesema afanye kitu rahisi kabisa, ashukishe bei ya mafuta. Sawa sawa? Ashukishe bei ya unga. Sawa sawa? Stima ifanye nini? Ishuke. Hayo ndio mambo tu tunaongea kule Bomas. And the agenda ile tumeweka ya gharama ya maisha, baba ametutuma kule na Kalonzo na Bwana Kioni. Sisi tunaweka mambo yenu wananchi mbele. Number 1 ni gharama ya maisha ifanye nini? Vile vile mambo ya demokrasia yetu, mambo ya IEBC, tumesema electoral justice. The issue of electoral justice is as important as the issue of climate change. We want next week, as we move from the international dialogue on climate change, we want to go back to our national dialogue on electoral justice. Ndugu yangu Senator Wambua amesema mambo ni matatu, lakini mimi nasema mambo ni matatu sababu kama Ruto anataka tumtambue, jambo la kwanza afungue nini? Jambo la pili afungue nini? Jambo la tatu afungue nini? Hilo ndio litafungua kila kitu ili tujue vile Kenya itaenda mbele. Sawa sawa. Lakini vile Wairia amesema, mambo haya yakishindikana, hali ya anga inaweza ikabadilika. Si Wairia amesema? That is why we are saying next week, as we go back to our national dialogue, we want to see the same support and focus we gave to the international dialogue, iwe given to the national dialogue. Wale ambao wanasema ati hapo Bomas hakuna kitu itatokea, the naysayers, I want to say to them, and one of them is Gachagua. Yeye siku za Yesu kule Nazareti waliuliza, "Can anything good come out of Nazareth?" Yeye ndio ako anasema nothing good can come out of Bomas. Nataka nimkumbushe Bwana Gachagua, out of Bomas was born devolution. Out of Bomas we gave Kenyans one of the most progressive constitutions. And I believe out of Bomas tutakuja na mabadiliko katika taifa letu. Hatutaki wale watu walio na ule ugonjwa, sababu niliona Gachagua anaogopa Raila sana, na ukiwa na uoga sana, kuna ile malaria inaitwa Raila phobia. Sasa huyu jamaa tangu asalimie Raila wiki hii, nimeona kidogo ameshikwa na ugonjwa wa Raila phobia. Malaria imemshika, ameanza kufanya nini? Kutetemeka. Tunataka kuambia Bwana Gachagua and all the naysayers, do not let Raila phobia interfere with our talks at Bomas. Give the dialogue at Bomas support because it holds the key to a peaceful Kenya. It holds the key to an equal Kenya. It holds the key to a stable Kenya. Tuko pamoja jamani? Mwisho nataka niseme yale baba amesema juu ya ODM. A strong ODM is a strong Azimio. Na sisi tunataka vile wanasema ukarimu huanzia wapi? Ukarimu huanzia nyumbani. Sawa sawa? Vile vile nidhamu inaanzia wapi? Tungependa kuona, na nashukuru sana gavana wenu Ochilo Ayacko. Huyu gavana amekuwa steady nyuma ya baba. Tunashukuru sana Senator Eddie. Senator Eddie amekuwa steady nyuma ya baba. Tunashukuru sana Fatuma Full Network. Yeye ni full network nyuma ya baba. Tunashukuru sana mbunge wetu Odege. Tunashukuru mbunge wetu Wilson ambaye ako hapa. Wako steady nyuma ya nani? Ya baba.
Lakini wale wanasaliti baba mnawajua, si ndio? Waambie chuma chao kimotoni. Tuko pamoja. Tuko hapa na rafiki wa baba kutoka Murang'a, anaitwa Kamau wa Raila. Akuja wasalimu kwa dakika moja tafadhali, tafadhali. Tuendelee tusiendelee? Wacha huyu aje awasalimu, alafu.